Mtazamaji popote ulipo, matumaini yangu ni kwamba huu buheri wa afya. Kama wana OTUMAI TV tunajua umeendelea vizuri, na tena tunakukaribisha tu sana kwenye kipindi cha Mambo Badilika, nikiwa na mwenzangu.
Francis Misigo, bila shaka.
Asante, karibu sana Bwana Francis ndani ya studio zetu za OTUMAI TV.
Naam.
Na leo tunaletea mtazamaji wetu kuhusu vile mambo hubadilika katika tabaka mbalimbali, lakini leo nataka tuangalie kuhusu uimbaji.
Naam.
Ya tukianzia tu pale pale bila kupoteza muda, ni kwamba katika sehemu nyingi katika maisha ya mwanadamu kuna mabadiliko ya hali ya juu sana. Leo tunasema hata leo tupo na kesho hatupo. Leo wewe ni maskini na kesho utakuwa wewe ni tajiri. Ndio maanake tumekuletea kipindi cha Mambo Hubadilika. Kwa hiyo Bwana Miziko, nataka nianze na swali. Unaposikia neno uimbaji ama unaposikia wimbo, ni nini kinakuja katika akili zako, ama wewe unaelewa uimbaji ni kama nini kwa ajili ya madhumuni ya mtazamaji?
Naam, bila shaka mimi unapozungumzia neno uimbaji, bila shaka mimi neno uimbaji linanijia ndani ya mawazo yangu haswa kama ujumbe. Yes.
Ya barabara kabisa, ni ukweli kabisa. Hata mimi ninaufahamu ya kwamba uimbaji ni kama kupitisha ujumbe fulani, kwa sababu katika uimbaji imegawa katika sehemu nyingi sana.
Naam.
Na nimeangalia kwamba uimbaji ni wa maana sana katika maisha ya mwanadamu. Sijui kama umehudhuria event yoyote ile ambayo hayakukuwa na uimbaji.
Bila shaka events nyingi, hakuna event ambayo itafanyika ama sherehe yoyote ile bila kuwepo na nyimbo. Lazima nyimbo ziwepo, manake nyimbo ndizo husisimua na kuleta shangwe na nderemo katika sherehe hizo, bila shaka.
Ya. Kwa hivyo sehemu zozote zile, iwe ni kwenye kifo, iwe ni kwenye harusi, iwe ni kwenye hafla zozote zile hata za kiserikali, lazima kukuwe na uimbaji.
Naam. Naam. Naam.
Hata katika nchi yetu ya Kenya tuko na wimbo wa nchi, si ndio?
Lazima uimbaji uwepo. Kabisa. Yes.
Ikiimbwa lazima watu wawe watulivu na waheshimu hiyo wimbo.
Kabisa.
Kwa hivyo tunaona uimbaji ni wa maana sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Naam.
Vile tumesikia kwamba hakuna mahali popote jambo lolote linaweza pita bila uimbaji. Kwa hivyo tunaona waimbaji ni watu wa maana sana.
Kweli kabisa.
Ya.
Naam.
Kwa hivyo uimbaji umesema ni jambo la kwanza, uimbaji ni kama kupitisha ujumbe katika njia fulani ya.
Sio kama, ni ujumbe bila shaka unaompitishia yule mtu.
Yes. Ehe. Okay.
Labda unampa himizo, labda unamjenga kiakili, labda unamtayarisha kwa kinamna ama kuashiria jambo fulani linaenda kutendeka, ama jambo fulani ni nzuri ama jambo fulani baya.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo ni usemi ama ni ujumbe ama ni taarifa fulani zinakuja na zinakuja katika njia ya burudani na zinakuja katika njia ya kuentertain sehemu zile.
Naam. Kweli kabisa. Naam.
Kwa hivyo tunaona mtu akiwa ametunukiwa na kipawa cha uimbaji ni mtu maalum sana na ni mtu tegemeo sana katika maisha ya mwanadamu, si ndio?
Kabisa.
Sababu hizi nyimbo tunazosikiza kuna watu waliokaa chini wakaanzisha ama wanasema wakatunga wimbo fulani, na alikuwa na madhumuni fulani ili kupitisha ujumbe katika njia yake ya kipekee.
Kabisa. Kabisa.
Ni ukweli, ni ujumbe, nakubaliana wewe kabisa ya kwamba ni ujumbe, na nimeona, nilikuwa naona kitambo pia tukiwa kwenye shule ama tukiwa tunaanza masomo pale, sisi vijana wa kitambo ama watoto wa kitambo tulikuwa chini sana. So mwalimu angepitisha ujumbe ama masomo kwa akili zetu kupitia uimbaji, kupitia uimbaji.
Kupitia wimbo kabisa.
Kama kwa mfano angeanza kusema A B C D ni ngumu sana A. Unaona sasa unaanza kushika, oh, kuna A, kuna B, kuna C, alafu unaanza kushika vile vile tena
Kabisa. Yes. Ama head, shoulder, knees and toes, hizo.
ya ya unasikia kama unasikia kuna wimbo walikuwa wanaimba I'm a soldier in the army.
Hizo zote zinajua pia bado ni wimbo. Yes.
So wanaanza kuambia wewe ni soja yaani bila shaka mtazamaji, sijui wewe unaelewaje kuhusu uimbaji, lakini vile ninaungana na mwenzangu Bwana Francis ya kwamba uimbaji, jambo la kwanza ni ujumbe ambao unakuja katika aina yake.
Yes. Kweli.
Kwa hivyo tunaona kila wimbo ina sehemu yake maalum, si ndio?
Kabisa.
Sasa tunaona Bwana Miziko, watu ambao hawaelewi maana ya uimbaji, na saa zingine wao wana hiyo talent ama wana hiyo kipawa cha uimbaji, wanaweza weka wimbo mahali ambapo hapatakani. Sijui umeshuhudia jambo kama hilo, ni kwa sababu ya utofahamu ama sijui ni vipi, unaelewa namna gani?
Ni kweli kabisa, manake unajua enzi za kisasa na ukilinganisha kidogo, nikurejeshe pia pale nyuma, ukilinganisha nyimbo za kale na nyimbo za kisasa, nyimbo za kale walikuwa na utaratibu fulani, wangeweza chukua hata yani kuupika huo wimbo, Kuandaa huo wimbo utachukua maybe hata labda miezi 6 ama mwaka mmoja, ndiposa huo wimbo uweze kuwa tayari, uweze kupakuliwa ama uweze kuchezwa katika televisheni ama filamu ama kwenye redio ama kwenye simu, bila shaka.
yaani kuandaa.
Lakini hizi za kisasa ni nyimbo tu inatungwa chini ya wiki moja na ama hata sijui ni siku 2 tayari, masaa tayari, bila shaka huo wimbo unakuta kwamba na umeshaingia kwenye mitambo.
Masaa,
Unajua tunasema hivi ama Mswahili anasema kwamba ule moto unawaka, yani ni ule moto wa masagari. Yes.
Hauwezi ukapika chochote.
Hauwezi ukapika chochote.
Yaani moto wa masagari hauwezi ukapika kitheri ama nyama ama ugali.
Kweli kabisa. Sasa ndio hiyo nyimbo ya kisasa ambao unakuta kwamba vijana wameingia katika hizi sanaa ni kwa ajili ya nyimbo ya kuweza kujitafutia riziki, ambapo pia ni vizuri, lakini mnapo keti chini kutunga aina hizo, bila shaka fikirieni kwanza, kwa sababu unajua sio kitu ambayo inadumu, kwa sababu unaona inakuja kwa siku 2 imeshapotea, inapepea kidogo, inapotea. Lakini tukiingia katika upande wa zile nyimbo za kale, bila shaka sijui unakumbuka wimbo mmoja wa kitambo?
Nyingi, si moja, ni nyingi bila shaka.
Wakati ukiwa kijana ama ukiwa mtoto, ule wimbo ulianza kusikia ukiwa mdogo. Niko na uhakika kwamba uko na rekodi ya ule wimbo ambao ulikuwa unaupenda kitambo.
Kabisa.
Yes. Kama mimi nilikuwa nakumbuka ule wimbo ule Simba wa Yuda. Ananguruma, Simba wa Yuda. Unaona wimbo?
Na ufahamu kabisa.
Kabisa, na ni wimbo ulikuwa umeimbwa na umetungwa vizuri. Ama zile tenzi za roho. Yes.
Ya kweli kabisa, naungana na wewe tena mara nyingine kwa sababu uimbaji wa kitambo uliandaliwa na watu ambao waliimba wakati ile unaona vile umesema kweli, nakubaliana na wewe.
Kweli.
Wale wengi wenye waliimba kitambo, nafikiri walikuwa ni wazee sana. Nyimbo kama vile umesema wimbo huu ambao umetaja Simba wa Yuda, ukiangalia ule mzee alikuwa ni mzee.
Kweli kabisa.
Wachana na vijana wa siku hizi wakina Ringtone, ambapo na vijana wengine wenye wametoa nyimbo wanasema ni gospel, lakini ukiangalia wimbo haina usemi mwingine wowote. Simchukii ama simongelee vibaya, lakini natoa mfano tu, unanipata vile?
Kweli kabisa.
So kuna wengi, nakumbuka kuna waimbaji, sina shaka kutaja, kama hawa tunaona kama huyu mwimbaji Munishi. Munishi ukiangalia nyimbo zake za kitambo zilikuwa za maana sana.
Nina huzuni rohoni.
Ya, nina huzuni rohoni. Na alitumia wimbo fulani kukemea hata wazungu.
Kweli.
Asema sisi tunamwabudu Mungu,
hatuabudu wa Amerika.
Hatuabudu Amerika. Sijui kama unakumbuka enzi hizo.
Nakumbuka vizuri.
Ya, ungeangalia alikuwa ni mkomafu na huo wimbo ukienda kumuuliza aliuandaa kwa muda mrefu sana.
Kabisa.
Na ukikuja katika wimbo pia kuna ile secular, si ndio? Kama kule kwetu kuna mzee mmoja sitawahi sahau, alikuwa anaitwa Daudi Kabaka. Daudi Kabaka aliimba nyimbo zake katika ujumbe fulani kwa ajili ya angeitoka kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu ya kuelimisha dunia ama kuelimisha nchi vile ilivyo. Kwa mfano kama Luseno. Kuna mwimbaji alikuwa anaitwa Jacob Luseno. Mwenye unakumbuka ameimba Mgangala.
Mgangala.
Ulikhutsa nuli musumba no. Alikuwa anasema Ulasundula busi.
ulasundula busi.
Sasa kwa lugha ingine kwa Kiswahili inamaanisha huyu Mgangala alikuwa anapitisha ujumbe, lakini si kwa Mgangala, but alikuwa anapitisha ujumbe kwa wanaume wengi.
Yes.
Kuna wanaume anaenda mahali anakaa na mwanamke na anajivunia kuwa ni wake, lakini si wake. Sasa hawezi akaoa. Maarufu leo wanasema sugar mummy ama ameandikwa kazi. Sasa ukienda kuna ingine anasema bibi Kongo. Yaani kuna, kwa mfano tu tunasema ya kwamba kulikuwa na usemi fulani mahali pale. Kama huyu Daudi Kabaka aliimba wimbo ingine anasema, kuna wimbo alikuwa anasema Rebeka wanisumbua ae, Rebeka wanisumbua.
Kweli kabisa.
Ae, sijui kama unasikia kama hiyo.
Naam. Kabisa, naufahamu.
Kuna mwingine wimbo wake ilinisaidia sana. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Junior Mwinamo wa huko kwetu. Junior Mwinamo alikuwa anaimba, "Ningelijua ningesoma, ningelijua ningesoma, niliambia wazazi wangu." Yaani anahimiza vijana wasome. So tunaona ilikuwa inaandaliwa kwa muda mrefu sana, na kweli kabisa kuna mabadiliko ya hali ya juu, vile umekuzia kwamba leo hata wewe saizi hauna talent ya kuimba, lakini upate vyombo, unaingia kwenye studio na sasa hivi unaambia tu ule producer ya kwamba mimi nina pesa, nitafutie beat na nisaidie kidogo tu, na unaanza kurap hapo vitu vidogo vidogo, Na unatoka hapo linakuwa ni wimbo.
Na inakuwa wimbo. Kabisa.
Inakuja watu wanaichunguza chunguza kidogo, baadaye inaisha. Kwa hivyo mtu anapotoa wimbo lazima awe na mpangilio maalum. Okay, wache niseme sikosi kusifu nchi yetu, lakini kama Tanzania wamefaulu kidogo sana, nyimbo zao at least unasikia kuna maneno inatamkika au vipi? Unakumbuka nini tunapozungumzia mambo kama hayo, mabadiliko ndani ya uimbaji?
Bila shaka ndio vile vile nimeweza kuzungumzia hapo awali. Mabadiliko yametokea mengi. Maanake enzi zile haungeweza kupata kwamba wimbo unaimbwa bila mipangilio ama bila mitiririko. Ungekuta kwamba nyimbo zinatungwa kwa ustadi kabisa. Maanake utakuta kwamba wale wa kale walikuwa wanaitana, wanaketi chini, wanachambua wimbo kwa uzuri tu. Maanake walikuwa wanajua kwamba hii ni himizo, Wanapitisha kwa jamii Yes.
ni ujumbe, ni himizo. ama matangazo fulani.
Walikuwa wanapitisha kwa jamii. Lakini wa sasa bila shaka hakuna ujumbe. Sasa ni kutafuta pesa.
Ona ni kelele tu.
Ni kelele tu. Alafu na baada ya muda mfupi wimbo umeweza kutoka katika kwenye fashion. Yes, lakini ukilinganisha na nyimbo za kale bado zingali. Wimbo wa takriban karibu miaka 20 ama miaka 30 bado wimbo wenyewe ungali unavuma tu. Yes, hata ukichezwa hapa utakuta kwamba watu wengi watanyamaza kuweza kusikiliza message. Lakini ya kisasa ma beats kwanza zenyewe zinakutoa ndani. Yes. Sababu wewe hiyo katika hiyo kurukaruka kufanya nini ukijaribu kuvuta message yenyewe hakuna. Lakini ule wimbo wa kale unaimbwa kwa utaratibu, alafu pia vile vile ni wimbo unakuhimiza zaidi. Yes.
Sasa unasema kitu ambayo imeleta mabadiliko ni kama tamaa ya pesa.
Ni tamaa ya pesa.
Na unajua wale wa kitambo waliimba tu kama burudani ama kupitisha ujumbe.
Yes.
Pesa baadaye.
Naam.
Lakini wa sasa anaweka pesa mbele. Alafu jambo lingine umenikumbusha, nyimbo hizo zilikuwa zinadumu ama zilikuwa za maana kwa sababu kulikuwa na miungano fulani.
Miungano.
Ungepata mtu ako na bendi lake. Kama hiyo unasema Simba wa Yuda, ungeona ni watu wengi, hakungekuwa mtu mmoja.
Wengi kabisa.
Lakini siku hizi vijana wa sasa ama waimbaji wa sasa wana ile kitu inaitwa ubinafsi.
Kabisa.
Anataka kule peke yake kila kitu. Wakati ule ungepata kuna ile muungano, tunaketi na wewe chini, nasema wewe utapiga kita na wewe utakuwa unadunga nyimbo fulani na wewe utakuwa unaongoza kipengele fulani. Kwa mfano kama kuna kwaya ambayo ilifuma sana na hata bado inafuma, ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Kwaya. Sijui kama unakumbuka hizo.
Ingalipo bila shaka.
Ipo, na ni ya kitambo sana.
Ingalipo.
Ukifuatilia ni ya kitambo, lakini ni ya kikundi. Ni ya kikundi. So tunaona tena ni ubinafsi.
Ubinafsi upo mwingi zaidi.
Wewe unaona ni nini ilichangia sana kando na pesa, kando na ile tamaa ya mtu kuwa peke yake?
Bila shaka si unajua ni ile kitu tunasema kwamba kuna kitu kingine kimetokea.
Yes.
Usomi. Usomi umekuja umebadilisha kila kitu. Mtu anaona kwamba mimi nimesoma, so bila shaka naweza nikajitegemea mwenyewe. So unakuta kwamba huyu mtu anaweza akaketi pale chini na akaandika wimbo wake. Haya, alafu kisha akamaliza akaingia kwenye studio. Alafu pale mfukoni ametafuta pesa, anazo pesa. Mbona sije akajifanyia mwenyewe? Yes.
Kwa hivyo ni biashara tu.
Ni biashara tu.
Alafu vile unasema usomi nyingi ndio imeleta hii mabadiliko.
Kabisa.
Sababu mtu anajua mimi niko na maarifa naweza nikaandika. Na unaona wale wazee walikuwa hata hawajui kusoma.
Kabisa.
Na walikuwa hata hawajui kuandika. Na wakati huo hata studio zilikuwa chache sana. Hata wakati mwingine mimi nakumbuka kule nyumbani kungekuwa tu na radio fulani na wana record tu pale. Na wimbo inatoka tu na wanatafuta ile cassette na wanaingisha wimbo ndani.
Kweli, Na inaenda.
na inaenda. Lakini siku hizi vile umesema matarishishi zimeingia na usomi mwingi na maarifa mingi na imebadilisha. Kwa hivyo nataka tumalizie tu pale, sijui ni nini unaweza Changia pale ya mwisho ama kuweka tu usia.
Bila shaka mimi ule usia wangu ambao siku ya leo ningeweza kuchangia ama kupeana usia. Wakati tunapitisha ujumbe, tujue ya kwamba huu ujumbe ni wa daima dawamu. Usiwe ni ujumbe tu ule wa moshi wa kupeperushwa na upepo kisha ukaja ukapotea. Ukilinganisha na enzi za kale, walikuwa wanapitisha ujumbe wa daima dawamu. Yes, bila shaka.
Mimi nikiongezea tu nikusema ni ukweli kabisa, unapokaa chini na kufikiria kwamba unajua wimbo wanasema unaletewa wimbo, na unapowaza wimbo fikiria ndani inapitisha ujumbe gani?
Kabisa.
Sababu tumesema ni ujumbe ambao unaweza bomoa na ni ujumbe unaweza ukajenga.
Ama Ndio.
So wewe jioji na waangalie, kama wanasema wasanii ama waimbaji ni kioo cha jamii. Je, unapoimba wimbo wako unapitisha ujumbe mgani? Hiyo ndio usia wetu kama OTUMAI TV kwa kipindi cha
Mambo Hubadilika.